Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Leo utakuwa na fundisho. Pengine tusiombe leo, tukafundishwa tu, au tuombe tufundishwe. Fundishwa, maombi yatakuwa madogo machache. Na tutakuwa na fundisho linasema nguvu ya ulimi. Amen. Hili somo sio mara yangu ya kwanza kulifundisha, nilifundisha 2017 kabla hatujaja hapa. Sasa nimeona kuna wageni humu hawajajua kwamba wana kifaa ambacho Mungu amewapa wakitumie kwa ajili ya manufaa yao, ila hawajajua namna ya kukitumia hicho kifaa. Sema nina kifaa ambacho ninaweza nikakitumia kikanifaa kwa ajili ya faida. Haleluya. Kwa hivyo ulimi ni sehemu ya milango mitano ya fahamu. Na katika sayansi wanasema ulimi kazi yake ni kuonja. Unapoonja unasikia ladha ya kitu. Ndio kazi ya ulimi katika milango mitano ya fahamu. Lakini ulimi huu ni zaidi ya kuonja. Mtume Yakobo anazungumzia ulimi ni kiungo kidogo, ni sawasawa na usukani wa merikebu, na ulimi ni kiungo kinachoongoza mwili. Haleluya. Kwa hivyo ulimi ni uwezo wa kufanya kitu fulani, si kuonja. Na unaweza ukafikiri labda ulimi kazi yake ni kuonja. Sasa kiroho ulimi unakuwa na uwezo wa kufanya. Sema ulimi ni nguvu ya uwezo wa kufanya kitu. Na watu wengi hawajajua faida ya ulimi. Usiposema huwezi kula. Usiposema huwezi kufanyaje? Kula. Na ukiutumia vizuri ulimi utakupa marafiki. Ukitumia vizuri ulimi utamtukuza Mungu naye atakubariki. Ukiutumia vizuri ulimi utaponywa. Uponyaji wako uko kwenye ulimi wako. Uzima wako uko kwenye ulimi wako. Ndio maana mwandishi wa Mithali anasema, baadaye tutaenda huko nitawaambia. Kwa hiyo ulimi ni moja ya milango mitano ya fahamu katika mwili wa binadamu, ambapo mbali na kazi yake ya kuonja kama mlango wa fahamu, lakini inaweza ikakusaidia katika kunena. Watu wengi wanadhani ulimi ni kwa ajili ya kula au kula, kuonja, kutafsiri ladha ya vyakula mbalimbali au madawa. Lakini ulimi ni kiungo kinachokusaidia kunena au kutamka. Na usipotamka maneno, maana yake wewe ni bubu. Angalia mabubu wengi, hata kama ana shida hawezi kusaidiwa, kwa sababu kadiri anavyotakiwa, anapojitahidi kusema, ulimi unakuwa umefungwa, una utasi. Na kuna watu ambao wana ndimi ambazo wangezitumia lakini zimefungwa, zina utasi, wanashindwa namna ya kujieleza. Unapojua kujieleza, maana yake unajitengenezea faida ya watu kukuelewa. Watu wanapokuelewa, maana yake watakusapoti kwenye kile unachokihitaji au unachokitaka. Angalia hata wale mamsukule, si wanakatoka ndimi, wanakatwa ndimi ili wasiongee. Maana yake hawa ni watu ambao wametekwa, wako kwenye himaya au kwenye ufalme mwingine, kwa hiyo hawaruhusiwi kusema. Sisi leo sio mabubu, Nataka leo Mungu akupe kinywa ambacho kiwe na nguvu ya kusema. Ukijua namna ya kuongea vizuri, kujieleza vizuri. Waandishi wa vitabu vya Kiswahili wanasema maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Kama hujui kuzungumza vizuri, utakosana na watu. Na watu wengi wanakosana na wenzao kwa sababu hawajui kutumia vizuri ndimi zao. Leo utajifunza namna kutumia nguvu ya ulimi katika kunena na kutamka maneno na kuweza kujitabiria mambo fulani ambayo yako katika uwezo wako. Haleluya. Kama ulimi ni kiungo ambacho kinaendesha mwili, ni dhahiri kabisa kuwa bila ulimi itakuwa vigumu sana kutamka maneno ipasavyo. Itakuwa ni ngumu sana kutamka maneno ipasavyo. Na Biblia imetaja ulimi kama kiungo kidogo kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 3 hadi wa 5. Na tunaona kiungo hiki kinaongoza mwili mzima. Sasa niuliza, huu ulimi unawezaje ukaongoza mwili mzima? Na ulimi huu unafananishwa na merikebu ambayo inaongozwa na usukani mdogo, na ulimi huu ni kiungo kidogo, haufiki hata robo kilo. Lakini huu ndio umebeba uzima wako, huu ndio umebeba mauti yako, huu ndio umebeba biashara yako, huu ndio umebeba kazi zako zote, huu ulimi. Tanaambia sasa, inawezekanaje biashara ikawa kwenye ulimi? Sikiliza. Anasema ulimi huu kama hujawekewa rijamu katika kinywa, kama farasi wanavyowekewa zile kamba za kuongoza shingo ya farasi ili iweze kukimbia au kwenda mpandaji anakotaka. Tunaona ambapo kuna usukani uwezavyo kuongoza merikebu au rijamu iwezavyo kuongoza kinywa cha farasi. Vivyo hivyo ulimi, japokuwa ni kiungo kidogo katika mwili wa mwanadamu, lakini unaweza ukaongoza mwili wote. Sio kasa mbona anatembea kwa miguu, ulimi unakuwa ndani ya kinywa umenyamaza, inawezekanaje ukaniongoza? Soma kitabu cha Yakobo, alafu baadaye tutaenda mbele kidogo. Yakobo 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Haleluya. Nafikiri niishie hapo. Hivyo tunaposema nguvu ya ulimi, maana yake ni uweza ulioko ndani ya kinywa cha mtu, na hicho ndani ya kile kinywa cha mtu ni nguvu ya ulimi, yaani maneno yanayonenwa kupitia kwenye huo ulimi. Mimi kazi yangu hapa ni kusema. Ni kweli sio kweli? Kwa mimi nikipata nafasi na utumia ulimi vizuri ili kukuelekeza na kukushauri ili na wewe upite kwenye njia sahihi uweze kuyaona mafanikio yako na uweze kuutumia ulimi huo kwa ajili ya kufanikiwa. Watu wengi waliofanikiwa ni wale wanaojua kutumia ndimi zao vizuri kwa ajili ya manufaa au kwa ajili ya faida. Wengi wanatumia ndimi zao kwa maneno mengi yasiyokuwa na faida. Na wanawake, niliwahi kufundisha nikasema wanawake wanaongea maneno 430, 4350 kwa siku, maneno 4350. Na huwezi kumzuia mwanamke asiseme.
Kwa sababu ninyi mmepewa uwezo wa kuongea, na nafikiri ndimi zenu ni nyepesi sana. Sawa sawa, eti wamama muongea mjaongea? Yaani kama hujaongea lazima utafute sababu ya kuongea. Na kama mwanaume hakujui kwamba unaongea lazima umchokoze. Ili aseme, ili na wewe uanze kusema, ujazie kwenye yale maneno 1500 ya mwanaume, wewe upige 2850. Si ni vizuri eti? Si ni vizuri kuongea? Ni vizuri eh? Sikiliza sasa. Wanaume sisi tunaongea kidogo, na unaweza ukashinda hata bila kuongea mpaka uchokozwe. Ni kweli au sio kweli? Sisi wanaume, ukiona mwanaume anaongea ongea bado hajakuwa vizuri. Tunaona ni jinsi gani wakina mama wanavyojitahidi kuutumia vizuri ulimi wao kuliko wanaume. Ulimi una nguvu ya kusababisha mambo makuu. Hapa mimi nataka nikuonyeshe jinsi gani ulimi wako unavyoweza kusababisha mambo makuu mno kwenye maisha yako. Na niliwahi kufundisha nikasema, nabii wa kwanza wa maisha ya mtu ni mtu mwenyewe mwenye nguvu ya ulimi wa kutamka mambo kutokea. Wengi hawajui kujitamkia mambo yatokee. Wanataka waambiwe au watabiriwe au watolewe unabii baada ya wao kunena kupitia nguvu ya ulimi unaoweza kusababisha mambo makubwa kwenye maisha yao. Nasikia mjapiga hata makofi eti, au hamjaelewa? Kwa nini ulimi unaweza kunena mambo makuu na kusababisha mambo makuu yatokee? Ndani ya ulimi kuna uzima, sema uzima. Na ndani ya ulimi kuna mauti. Kwa hivyo Mungu anasema chagueni hivi leo ili mpate kuishi. Chagua uzima au baraka, chagua mauti au laana. Vitu vingapi? Vinne. Na hivyo vyote vinaweza kusababishwa na ulimi wa mtu alionao kwenye kinywa chake. Na kama huwezi kuutumia vizuri ulimi wako kwa ajili ya kushiba au kushibisha, anasema tumbo la mtu litajazwa kwa uwezo wa ulimi wake. Kula kwako kunategemea unavyoongea. Wakina mama mpo? Baba akiondoka ndani hujamsemesha kuhusu kodi ya meza, inawezekana ukapata msosi mpaka useme. Si ni kweli? Hivi mwanaume anaweza akakuachia hela bila kumwambia? Na sisi tunavyopenda hela ikae kwenye wallet. Mwanaume anataka hela yake ikae wapi? Mfukoni, sio ikae mezani. Sasa unaisemesha ile hela itoke kwenye mfuko. Unaamka asubuhi unaanza. Na ikiwezekana unaandika na mahitaji yako na yaweka hapo mezani, asipoyaona unamwambia baba hujaona. Haleluya. Katika ulimi kuna nguvu ya mauti, na nataka nizungumzie habari ya mauti, alafu nizungumzie habari ya uzima unaonenwa na Biblia. Kitabu cha Mithali inasema mauti na uzima, sema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Wanaopenda ulimi wao kusema maneno mazuri yanayohusiana na uzima wao watakula matunda yanayofanana na uzima. Maana yake kuna baraka katika maneno yao ya uzima wanayojitamkia. Na wewe ukitamka maneno ya mauti utakula matunda yanayofanana na mauti kulingana na jinsi ulivyotumia kinywa chako au ulimi wako. Labda niseme uponyaji hauko katika kuombewa. Uponyaji uko katika kukiri uweza wa Mungu, kama nilivyofundisha wiki iliyopita. Ukikiri uweza wa Mungu kwa kutumia ulimi wako, hata kabla hujaombewa, tayari unakuwa umepokea uzima. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Kwa hivyo mauti na uzima uko katika uweza wa ulimi wako, na waupendao watakula matunda yake. Wewe unataka ule matunda yapi? Yaliyo kinyume na uzima au yaliyo kinyume na mauti? Kwa hivyo Biblia inapozungumzia habari ya ulimi, anamaanisha nguvu au uweza unaoweza kusababisha mambo mazuri yatokee au mabaya yatokee. Haleluya. Tutaona faida ya nguvu ya ulimi. Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 13. Hesabu sura ya 13 mstari wa 32 na 33. Hesabu 13 32 hadi 33. Tunaona wana wa Israeli waliteua miongoni mwao watu 12 wa makabila yote 12 katika Israeli. Na watu 10 walikuwa na ulimi wa mauti unaotamka kushindwa, kutokufanikiwa, kujidhoofisha, kujishusha mbele ya wale maadui waliowapeleleza. Miongoni mwa makabila yale 12 kulikuwepo na makabila mawili, Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waliotamka maneno ya uzima na kuwatumainisha watu. Wanasema hakika bila shaka tutapanda na kuitamalaki nchi. Wao waliona ushindi juu ya ile nchi waliopewa na Mungu. Hawa waliona kushindwa na wakaonekana wamefanana na panzi mbele ya wale wana wa Menefili. Kwa hiyo tunaona ule mstari wa 32, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Sikiliza. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita katikati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hawa Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi. Na kuna watu wengi wanapenda kuleta taarifa mbaya. Nilikuwa nimeandaa somo linasema ni habari gani unayoiamini. Wakati naandaa hilo somo nikaona nilete somo hili hapa la pili baada ya lile la kwanza. Ni habari gani unayoiamini? Whose report do you believe? Ni habari ya nani unayoiamini? Hawa walileta habari mbaya, wakawaaminisha mambo yasiyokuwepo. Wanasema nchi tuliyoipita katikati yao inawala watu wanaoikaa nchi hiyo. Mbona wao hawakuliwa? Cha kwanza, kama ungekuwa na sense kwamba huyu anayeniambia kwamba nchi inawala watu, mbona hajaliwa? Mbona amekuja na zabibu? Mbona amekuja na makongamanga? Mbona amekuja na tini? Mbona amekuja na matunda kutoka kwenye nchi ijayo maziwa na asali? Mbona ananipa taarifa mbaya? Wana wa Israeli waliposikia habari mbaya wakaziamini, wakaanza kulia. Wakamwambia Joshua na Kalebu, ninyi ni waongo. Hawa 10 waliotuletea habari za kuliwa nchi kuwala watu, hii ndio habari sahihi. Ndani ya kinywa chako kunaweza kukawepo na mauti. Watu hao wakaingia kwenye mtafaruku mkubwa, taifa likagawanyika, wakataka kuwapiga mawe wawaue, lakini Mungu kwa sababu alikuwa ameweka nguvu ya kinywa, hawa wawili wakawaambia, sisi tuliona positive, chanya, hawa waliona hasi, waliona kufa, sisi tumeona uzima.
Sisi tumeona maziwa na asali aliyosema Mungu pamoja na Ibrahimu. Kwa hiyo wewe unaona nini leo? Kile unachokiona ukitumia ulimi wako kukikiri ndicho utakachokula matunda yake. Na kama wewe unaona kufa, utakufa. Na kama unaona uzima, basi utakaa na uzima huo na umilele utaupata kwenye maisha yako. Kwa wana wa Mungu, nguvu iliyoko ndani ya ulimi ni kubwa sana. Nataka niseme jambo la pili katika mistari ambayo tumeisoma hiyo ya wana wa Israeli, wapelelezi 12 waliotumwa kwenye nchi ya ahadi. Tunaona hawa waliotumwa na Musa kwa agizo la Bwana ya kuwa atume watu 12 kutoka kwenye kila kabila. Maana yake makabila yalikuwa 12 kulingana na taifa la Israeli ilivyokuwa, waende kuipeleleza nchi. 10 walileta habari mbaya, wawili wakaleta habari njema. Hawa wote waliowasikiliza, mkutano mzima wa Israeli ukaamini habari mbaya. Habari njema wakazikataa. Na watu leo wengi wanakataa habari njema, wengi. Ndio maana wengi tulioanza nao hawamo. Vinywa vyao vilijaa sumu, vinywa vyao vilijaa mauti, vinywa vyao vilijaa kushindwa. Na wewe usijae sumu, usijae mauti, usijae kushindwa. Wewe amini, amini. Walituacha hapa tukajenga, na walijua kwamba hatutajenga, lakini tukajenga kutumia ulimi. Wangapi wanakumbuka tulivyokuwa tunakuja kufanya hapa? Tulikuja tukajenga msingi kupitia kinywa. Tukajenga msingi hapa kwa mdomo tu, kabla hata pesa haijapatikana, kabla hata hatujalipia kiwanja hiki. Tulizunguka ramani, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Wengine wakasema kadogo, wengine wakasema shimo. Waliosema shimo hawapo, hawamo humu. Walioona shimo hawapo, waliona kadogo hawapo. Lakini waliosema mtumishi wa Mungu amefunuliwa, inawezekana hapa ndio kweli. Aya, ya. Tukaja hapa tukaanza kupiga mawe, tukarundika mawe. Zoni ya Sayuni nakumbuka walikuja kufanyiaga ibada hapo, wakaweka na turuba na picha zote ninazo. Siku moja mimi sikuwaambia, tulizungumza na Paulo, anza kujenga, tukachora tukachora tukachora, wakaanza. Siku moja tukawaleta hapa, msingi umejengwa. Tulileta msingi umejengwa, hujajengwa. Nguvu iliyoko ndani ya kinywa ni hatari sana. Nguvu iliyoko ndani ya kinywa inaweza kusababisha mambo makubwa yatokee. Na hiki Mungu anataka kuimarisha imani zenu mlizonazo, hata hiyo imani ndogo, kulingana na matukio uliyoyapitia hapa, kulingana na mafundisho uliyofundishwa hapa, ukayaishi na ukaona kazi Mungu anavyoitenda kulingana na kile ulichokuwa unakiri. Aya ya. Wana wa Mungu, usikubali kuletewa habari mbaya. Hata kama utaambiwa baba yako yuko maututi, wewe pinga. Sema baba yangu mimi sio maututi, ni mzima. Ile kukana mauti, tayari nguvu ya uzima inaanza kumtembelea. Hata kama madaktari watakuambia ugonjwa huu hauponi, unasema mimi nitapona na tena mimi ni mzima katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunakuwa kinyume na mauti. Sisi tunakiri uzima kupitia ulimi. Kwa hiyo ndani ya ulimi kuna mambo makubwa yanaweza yakatokea au yakasababishwa. Hata kama mtoto wako umuelewi kulingana na makuzi yake, tabia yake na maisha yake, wewe sema mwanangu ni mzima. Haleluya. Nimekuwa ninapata simu nyingi za viongozi hawa. Yaani wao wanataka wakutumie kwa sababu wana tatizo. Na mimi mara nyingi nawaambia, kama wewe unataka kuwa mzima, wewe jikabidhi 100% kwa Yesu.
Usije kwa Yesu huku kwa sababu una matatizo au unaogopa cheo chako wasije wakakunyang'anya. Njoo. Unajua wengine wanaona nije nikae humo kanisani au mimi ni mheshimiwa. Wewe mheshimiwa wapi bwana? Kuna mheshimiwa anayezidi mtu aliyeokoka bwana? Mtu aliyeokoka ndio mheshimiwa. Sasa sisi wanatuona sisi tuko grade ya chini. Sisi sio grade ya chini. Sema mimi sio grade ya chini. I am not inferior. Mimi ni mwana wa Mungu aisee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndani ya kinywa cha mtu kinaweza kikasababisha mambo mabaya yakatokea. Wengi tunajitamkia mambo mabaya. Magomvi yanatokana na ulimi. Vita inasababishwa na ulimi. Kuvunjika kwa ndoa, ulimi. Njaa, ulimi. Hata mvua hii, kuna watu wengine wanasema mvua haitanyesha. Ulimi unazuia hata mvua. Mungu baadaye anawaangalia anasema hao watu wananijua mimi kwamba nafungua mvua saa ngapi. Kuna mahali mvua inanyesha, kwani wamempa nini Mungu? Kwa sababu wao wanajua majira yao kwamba mvua itanyesha. Na sisi tunajua mvua Kahama itanyesha. Si unakiri hivyo, mvua itanyesha. Haichelewi, haijachelewa. Kwa sababu mwenye kufungua huko yuko huko na mwenye koki yuko huko. Sasa tunaenda huko. Sisi hapa kazi yetu ni kukiri kwamba mvua itafanyaje. Kwa hiyo mkutano wote ukisoma ile sura ya 14, wakapaza sauti zao wakalia, maana wamepokea taarifa mbaya iliyowashusha mioyo. Ile safari waliokuwa wanaenda au wanaiendea kwenye nchi ya ahadi tayari wakavunjika moyo. Mkutano mzima wakapaza sauti wakaanza kulia. Watu wakatokwa na machozi usiku ule, maana wameletewa taarifa mbaya kwamba hiyo nchi tunayoiendea inawala watu. Unaona ujinga? Unaona ujinga? Hawa wameenda wamerudi salama na mizigo, na wakaanza kula matunda ya wale waliokuwa wamekwenda. Walipoambiwa kwamba nchi inawala watu, alafu majitu tuliyoyaona ni ya wana wa Manafili marefu mno. Sisi tulipojiona nafsi zetu kama panzi. We mtu unaweza ukageuka kuwa panzi. Jiulize, we mtu umevaa suruali kama mimi hapa, naweza nikajiona panzi? Kushindwa kuko ndani ya kinywa cha mtu. Kisha wana wa Israeli wakafanyaje? Wakaanza kumnung'unikia Musa na Haruni waliokuwa viongozi wao. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungefia katika nchi ya utumwa, yani kule Misri, au ingekuwa heri kama tungekufia katika jangwa hili tusiende kwenye nchi ile. Angalia hizo argument zao. Nchi inawala watu, wanaogopa kwenda kwenye nchi ya ahadi, wanasema itawala watu. Wanaona ni bora wafie jangwani, ni bora wangefia nchi ya Misri. Taarifa mbaya inaleta mkanganyiko katika ufahamu au katika akili. Na mtu anapopewa taarifa mbaya huwa na mawazo mabaya. Kufa si ni kufa? Kwani kuna mtu anayejua kufa? Naulize, kuna mtu anajua kufa? Ambaye aliwahi kuonja kufa nani atuambie? Hayupo. Kwa hiyo mimi kufa sikujui, mimi najua kuishi. Na wewe sema najua kuishi. Usiwaze habari ya kufa. Sikiliza. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli walipopokea taarifa mbaya wakaangua vilio, wakatokwa na machozi, wakadai kufia Misri au kufia jangwani. Wanamwambia, mbona Bwana ametuleta katika nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Haya sasa wanataka wafie jangwani, wanataka wafie Misri, lakini wanaogopa kufa kwa upanga. Kifo si ni kifo tu, si ni kweli? Sikiliza, wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Aya. Mawazo mabaya huzaa maswali mabaya. Angalia sasa, wameshawaza wake zao, watoto wao watakuwa mateka.
Kwa nini watoto wabaki na wake zao wawe mateka? Kwa nini? Nguvu ya ulimi ya kushindwa. Je, si afadhali turudi Misri tukawe watumwa wa Farao? Na wengine wako hapa wanawaza, si bora niendelee kukaa kwa waganga tu niwatumikie. Hivi ukienda kwa mganga, hiyo shuruba anayokufanyisha ya kumlimia mashamba, kuchunga ng'ombe wake, na mke wako naye anaolewa hapo hapo na anazaa watoto wa mganga, si ndio hayo anayotaka? Taarifa mbaya zinaleta mkanganyiko. Ilikuwa ni siku ya majonzi baada ya kupokea taarifa mbaya, na ilikuwa ni siku ya maombolezo walipopata taarifa mbaya. Furaha yao iligeuka kuwa kilio, na wewe furaha yako inaweza ikageuka kilio. Nguo zako zinaweza zikageuka kuwa magunia. Unavaa nguo kwa sababu umepokea taarifa mbaya, ikawa nzito hata kuivaa. Viatu ukavisikia vizito, maana umepokea taarifa mbaya. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, hawa watu walilala katika mavumbi, wakajigaragaza kwenye mavumbi, maana wameambiwa watafia kule kwenye nchi inayowala watu. Na habari hiyo ilikuwa ni msiba mkubwa mno. Wewe ulipopewa taarifa mbaya ya mume wako ulifanyaje siku hiyo? Ukaambiwa tulimuona ametoka na kidosho, kamoyo kalifanyaje? Unatamani siku hiyo mchinje huyo mwanamke aliyechukua mume wako. Si umepewa taarifa mbaya? Wangapi hapo walishawaza kuua hata waume zao? Lakini hiyo yote ilikuwa ni matokeo ya habari ile iliyoletwa na wale watu 10 ambao walikuwa na vinywa vyenye mauti ndani yao. Mbaya zaidi, walisababisha kuingia katika dhambi ya manunguniko kwa kumnungunikia Mungu na Musa. Na pia dhambi hiyo iliwapelekea ile habari mbaya kuuawa au kufia jangwani. Haikumzuia Mungu wasife, maana yake walikiri kufa. Usikiri kufa, usikiri kuachika, usikiri kuondoka, usikiri kuachwa. Ukiwa unakiri kuachwa, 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 kufa, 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 kutokuzaa, itakuletea shida kwenye maisha yako na ni gharama kubwa. Sikiliza Mungu alivyowaambia. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili wote waliohesabiwa miongoni mwenu. Mungu amegeuza kibao, maana wameamua kumnungunikia Mungu, kumuona Mungu aliyesema ni nchi ijayo maziwa na asali ni mwongo. Mungu alipokuwa amempa nchi ile Ibrahimu, alikuwa na uhakika kabisa kwamba kizazi chake kitazaliwa na kuongezeka pale na kuwa na taifa kubwa kama mchanga wa bahari, kama nyota za mbinguni. Kama hesabu yenu mlivyoninungunikia mimi, hakika mtaingia katika nchi ambayo niliinua mkono wangu kwamba nitawapa ninyi au nitawaketisha humo. Anasema hivi, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Joshua mwana wa Nuni, hao. Angalia, ukienda ule mstari wa 27 ile kitabu cha 14. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatafika kwenye nchi ya ahadi, na tunaweza tukawemo miongoni mwetu hapa. Tunasali pamoja, tunaomba pamoja, tunahudhuria zoni pamoja, tunalala pamoja, lakini tusifike. Watu wawili wakapewa kuingia kwenye ile nchi ya ahadi. Na kweli wote waliozaliwa kule Misri, idadi ya wote walionungunika, waliolia machozi kwa sababu ya taarifa mbaya, Walifia hapo. Mwana wa Mungu, wewe unakiri nini kupitia ulimi wako? Hayo ndio matokeo baada ya wana wa Israeli kuletewa maneno ya habari mbaya yaliyonenwa na watu wabaya kupitia ndimi zao mbaya. Muombe Mungu akupe ulimi mzuri wa kutoa taarifa njema. Habari nzuri ndio inayotakiwa. Mimi ukija kwangu na kusikiliza, naambia mbona hilo sio tatizo bwana, hilo we nenda kale ugali ulale bwana, sijakutumainisha. Ulikuja na kimuemue hapo na kiroho papo, unajua kabisa wewe ndio unaenda kufungwa, ufungwi ng'o. Na hiyo kesi ulionayo usije ukafikiri ni kesi, hayo ni mapito tu. Watu wengine wakishaona kesi, mtu mmoja aliniambia, baba niambie nitafute wakili. Hujaiba, unaweka wakili wa nini? Hujawahi kuiba, umeiba wapi? Unaweka wakili, uliiba? Mwamini Mungu, kiri ushindi, kiri uzima. Hata magonjwa tunayatengeneza wenyewe. Najihisi kama ninaumwa. Shetani anasema kumbe unahisi kuumwa, ngoja basi nikuletee matatizo. Ugonjwa huu, unaanza kusikia baridi, unasikia kizunguzungu. Kama mama mmoja huwa anasemaga yana kizunguzungu. Sijui alikiona wapi hicho kizunguzungu. Usikiri kushindwa, usikiri magonjwa, kiri uzima. Waliokosa nchi hawakuikosa nchi kwa sababu ya ulevi, hawakuikosa nchi kwa sababu ya uzinzi wa kiroho, hawakuikosa nchi kwa sababu ya uzinzi wa kimwili, hawakuikosa nchi kwa sababu waliiba au walikuwa majambazi, hawakuikosa nchi kwa sababu walikuwa mafisadi. Waliikosa nchi kwa sababu ya ndimi zao. Ulimi ni kitu kibaya ukikitumia vibaya. Ulimi ni mzuri ukiutumia vizuri juu ya mambo unayotarajia kuyafanya au kuyapata. Najua hamjapiga makofi kwa sababu hamjaelewa. Hakuna kitu kibaya kama manunguniko. Na wakina mama wapendwa, nataka niwaambie mpunguzage manunguniko. Punguza manunguniko. Narudia wa mama, Mungu amewafanya kuwa jeshi kubwa la Bwana, lakini mnaweza msifike kwenye. Walisema Mwemezi alishaondoka zamani, hayuko Dar es Salaam, walishaachana na mke wake. Watu wanatoka huko wanakwenda kumfuata mke wake. Eti mlishaachana? Ukasema kuachana na nani? Twende nikuonyeshe nyumbani kwetu. Akashangaa, mmejenga mjumba mkubwa hivi. Mimi waliniambia kwamba mlishaachana, huyu bwana alishaondoka. Hiyo nyumba ilijengwa saa ngapi? Taarifa mbaya zinaleta mikanganyiko kwenye akili. Watu wanapenda muachane, watu wanapenda mfukuzane, watu wanapenda mgombane, watu wanapenda uumwe, ufe. Ndio taarifa mbaya hiyo. Siku wale walipomwambia baba yangu mimi nimekamatwa na milioni 40. Fikiria mtu ametoka sijui wapi, kaenda mpaka kijijini. Nikwambie mzee, mwanao amepiga hela, amepiga hela. Milioni 40 yuko Butimba. Nenda akachukua hela ziko nyumbani kwake. Mzee wa watu katoka huko, hajawahi kufika Tabora. Ndio mara yake ya kwanza kutoka nje ya mkoa. Milioni 40 zilimtoa mpaka akafika Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa taarifa nzuri ya kupata pesa. Maana angepata hizo milioni 40 leo sangekuwa na kagari labda. Lakini alipokuja akanikuta mimi sijafungwa na hela sina. Na akafika Dar es Salaam hata kwa maneno. Hata kanisa la leo lina tatizo. Kuna watu ambao wanafanana wale wapelelezi 12, 10 Ambao kazi yao ni kukatisha wenzao tamaa. Ukiona ndoa yako imevunjika, kuna mtu kiherehere kazi yake ni kutoa taarifa za watu. Mke wako nilimuona. Mimi ukiniambia mke wangu ulimuona, nitakushika hapo hapo, unipeleke unionyeshe mahali ulipomuona. Na kama wewe ni mwanamke nitakuoa wewe. Ujiandae nikuoe mimi. Sasa nifanyeje? Kama ni mwanaume utaolewa pia. Esi unataka umbea. Haleluya. Kwa ndani ya kanisa kuna watu ambao ni sawa sawa na wale wapelelezi 10. Kazi yao ni kukatisha wenzao tamaa. Hapa kwa Mwemezi. Ilikuwa zamani. Zamani wewe unaijua zamani wewe? Zamani ni maana yake nini? Mwemezi ni yule yule, hajabadilika. Tena sasa hivi ndio na nguvu zaidi. Unaletewa taarifa mbaya juu ya Mwemezi. Na unaamini? Haleluya. Usikubali kukatishwa tamaa kwa maneno yao yasiyokuwa na faida. Maneno hayana faida, hasa yanayohusiana kukukatisha wewe tamaa au kukutoa kwenye imani au tumaini ulionalo juu ya uzima wa milele, juu ya mafanikio yako. Amen. Haleluya. Ni mara ngapi tumeshuhudia makanisani magomvi? Kuna watu wengine hawasalimiani humu, ulimi. Kuna watu hawaimbi pamoja, wengine wametoka kwa ya hii wameenda kwa ya hii kwa sababu ya maneno. Wengine wamehama, eti wanatoka hapo wanaenda Shalom Temba, wengine wanaenda siku Gwamie, wengine wamerudi hapo Uamsho, si wengine wako hapo. Sasa wewe ukienda hapo, sisi wenzio tunapigwa, tuko kwenye kivuli. Wewe kazi yako sikusikiliza maneno tu. Siku moja nilikuwa nawaambia hivi kweli gharama yote hii umetumia, umebeba kifusi, umepiga mawe, umepiga kokotoo, umemwaga zege, umevumilia na hela yako yote umeweka hapa, alafu unatoka unaenda kwenye turubali. Mchungaji naye, kule ni wengi wanaenda upotevuni, hapa tuko wachache ndio tunaenda. Wewe mbingu gani wewe? Maneno ya kujifariji tu. Usisikilize maneno ya walioshindwa. Wewe umejenga jumba kubwa, si ndio? Umejenga nyumba na mme wako, mmejenga lijumba likubwa, alafu mtu mwingine kipakaza anakuja anakuambia maneno, we mwache huyo mwanaume, huyo hamfai kabisa. Unaondoka sasa, unaenda kukaa kwenye nyumba ya nyasi. Inawezekana? Taarifa mbaya zinakufanya wewe ushindwe kujiamulia mambo yako mwenyewe. Na kama unapenda kusikiliza taarifa mbaya, huwezi kuona mafanikio kwenye maisha yako. Kili ushindi. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana. Kwa hiyo tunaona magomvi, vita ni ulimi wa mtu mmoja. Sisi tulisomea masuala ya utatuzi wa migogoro. Kumbe mgogoro sio wa kidunia au sio wa kimataifa au wa kabila. Ni mtu mmoja mmoja tu, kiruka njia mmoja. Ye kazi yake ni kumwaga sumu kupitia kinywa chake, ulimi wake. Anachonganisha watu, na anapochonganisha watu, kwa sababu ana migogoro ndani, hajajikubali, hajaridhika na maisha anayoishi, hajafurahia maisha wala hana Mungu ndani yake. Yeye kazi yake ni kubiba. Kwa hiyo anasema kubiba. Kubiba ni kama kumwaga au kusia mbegu. Anamwaga sumu. Unaambiwa habari za mke wako, unarudi nyumbani, unaenda unamtwanga makofi, alafu yule aliyekuambia anaanza kucheka. Alikupiga. Kumbe yule ndiye aliyemwambia mume wako akakupiga.
Na wanaume wajinga, akiambiwa habari mbaya anaenda kufanya kama alivyoambiwa. Ya kuambiwa na wewe ya kwako, weka akili yako sawa sawa. Chunguza unavyotumia ulimi wako. Je, katika maneno unayoyanena ndani yake yana uzima? Ni ya kukiri uzima, kukiri ushindi, kukiri baraka za Mungu, au unakiri mauti? Wakina mama, ninyi mnaoongea maneno 4350, mnatumiaje maneno hayo 4000? Ndani yake yana uzima? Yanajenga au yanabomoa? Juzi tuliomba Alhamisi, Mungu atakujenga na waliokubomoa watabomolewa wao. Pengine na wewe ulihusika kujibomoa, ushabomoa maisha yako kwa ulimi. Mimi ni mwanaume, unaliita li mwanaume wakati limekuzalisha. Eti unaweza ukamuita mmeo kwamba li mwanaume hili limesha kuzalisha. Utakuwa na akili nzuri au mbaya? Mmenyamaza eh? Ulimi unatosha kuvunja ndoa yako. Ulimi unatosha kuvunja mahusiano yako. Ulimi unatosha kumaliza heshima yako. Unaharibu mipango yako yote ulionayo. Ulimi unatosha kukuangusha kimaisha. Ulimi unatosha kuangusha biashara yako. Ulimi unatosha kusababisha magonjwa. Ulimi huo. Na hatimaye unaishia kubaya. Ulimi una nguvu tena kubwa kuliko unavyofikiria. Unaweza kusambaratisha nchi, kusambaratisha taifa, kanisa kama hili hapa. Kuna watu hapa wamesema maneno, kanisa hili lingekuwa na uzuri wa Mwemezi ukisema maneno ndio kabisa mimi ndio nazidisha. Na wewe ukisikia maneno mabaya, wewe zidisha katika kumtafuta Mungu na kukiri ushindi. Kufunga ni kupinga mambo mabaya yasikuje. Sasa watu wanakimbilia kufunga tumbo, alafu wanaacha kutumia nguvu ya ulimi kuzuia maneno mabaya walionena. Wewe wakisema maneno 10, wewe rusha maneno 10,000 ili yawe kizuizi cha yale mabaya walioyasema juu yako. Sijui mnanielewa. Chunga sana ulimi wako, kwa sababu ulimi una nguvu. Uwe makini sana ndugu yangu kupitia ulimi wako. Nataka nikuonyeshe sehemu ya pili ya nguvu ya ulimi. Roho wa Mungu akupe ufahamu juu ya ulimi wako ambavyo unaweza ukasababisha madhira makubwa kwenye mambo yako unayoyafanya, ima kwenye shughuli zako za kikazi, za kibiashara, za kiuchumi. Kama unavyoona au ulivyoona kwenye hiyo sehemu ya kwanza wakati naelezea nguvu ya ulimi maana yake nini. Ulimi una nguvu ya kusababisha mambo makubwa kutokea, mauti na uzima. Kama tulivyosoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21 kwamba ndani ya ulimi kuna uzima au mauti, na waupendao watakula matunda yake. Na tukaona ule mfano wa wana wa Israeli wakasababisha watu wote wakafia jangwani kwa sababu ya watu 10 walikuwa kinyume na kile Mungu alichokuwa amesema juu yao. Na wewe unaweza ukawa kinyume cha yale ambayo Mungu amekuahidi, na ukawa unapingana na Mungu juu ya ahadi zake ambazo zinakufanya ufanikiwe kwenye maisha yako. Ukasema hivi kweli na mimi nitakuja kuwa miongoni mwa watu? Hivi kweli na mimi naweza nikafanikiwa? Mbona mimi sifanikiwi? Nimekaa hapa miaka 7, unaanza kuhesabu toka 2015, 16, 17, wenzangu wananunua magari, mimi natembea kwa mguu kutoka Mbulu. Nani kakwambia utembee kwa mguu? Kwani ukikiri kwamba na mimi nitanunua hata baisikeli, Hatatokea mtu anaiuza baisikeli kwa bei ndogo. Na ukisema nimechoka kuendesha baisikeli nataka bodaboda, Mungu amekunyima. Na ukisema nimechoka kuendesha bodaboda nataka gari, Mungu amekunyima. Kila kitu unacho kwenye ulimi wako. Siku moja nilikuwa nasema kila kitu unacho, ila watu hawataki kuvitoa vitu vilivyoko ndani yao ili vije kwenye ulimwengu wa mwili vionekane. Mimi hata gari hiyo naendesha nilishakiri zamani, kabla sijawa nalo nilikuwa najua nitanunua gari. Sasa utasema ulikuwa nazo, sikuwa nazo. Nguvu iko humo kwenye ulimi wako, mali ziko humo kwenye ulimi wako, watoto wako kwenye ulimi wako, utajiri wote uko kwenye ulimi wako, umekaa tu. Mwalimu Nyerere akawaambia Waruguru, mna uchumi lakini mmeukalia. Okay. Wakawa wanapiga matako, akasema sio matakoni. Unaweza ukakalia mawazo mazuri, ukakalia utajiri kwenye kinywa chako, hutaki kutoa. Nani anajua huyo Giri? Si unajua Waruguru? Wewe si unajua Waruguru? Wewe si umekulia hapo? Nchi ya Uluguru ilikuwa ni nzuri sana. Makabeji yanalimwa huko milimani, yanashushwaga, wanashusha wanamwaga tu, yanateremka, wanaenda unaokota. Nyerere akawaambia uchumi mnao lakini mnaukalia. Kuna watu humu kanisani toka wamekuja hawajawahi kufanya kitu hata hiki. Juzi nimuuliza binti yangu hapa, alikuwa ananifanyia kazi huyu hapa, na hajaja hata kuniona mpaka leo. Nimemuuliza pale, unapoambiwa kitu ndio nafasi yako ya kuanza hatua. Usikae, usikalie uchumi. Kiri kwa kutumia ulimi. Mimi ninapokuinua au ninaposema sina maana kwamba mimi nakuchukia au nataka kukudhalilisha. Nataka utoke sasa hapo ili uchukue hatua, usianze kujikubali. Unasema mimi sasa, mimi nitafanyaje sasa? Mimi kwa kweli ndio ukoo wetu na familia yetu tuko hivi, hatuwezi kufanya chochote. Na nikakwambia huwezi kufanya chochote. Nimetoa mfano hapa. Tulikuwa na jengo, tulikuwa nalo wakati ule na watembeza watu wakawa huyu mzee huyu dikteta kabisa huyu. Anatutembeza jua kali, tumemaliza ibada tena kwa miguu na watoto tunakuja. Wengine wakifika pale tukisema twende, wanatawanyika wanaondoka. Wengine hawakukanyaga hapa. Mwishowe tumehamia huku, wanasema huko mbali, wako hapo Nyahanga pale. Mama mmoja akaniambia mmeenda mbali. Yaani yeye yuko mbali, anafanya madira yake anayovaa. Unaweza ukafanya nguo unazofaa kulingana na maneno yako unayoyakiri. Hivi kutoka hapo kuja hapa ni mbali? Mbona kwa mganga wanaenda huko vichakani? Vichakani kabisa huko kuna manyoka, kuna makenge, unaenda unavua na nguo, makaburini unaenda, lakini kuja kwenye nyumba ya Mungu mbali. Utaona jinsi gani ulimi unavyoweza kusababisha mauti. Tumeona wana wa Israeli wanafia jangwani. Wanamkatalia Mungu kabisa kwamba huko hiyo nchi uliotuambia hamna maziwa huko, hamna asali, kuna mauti. Wamekiri uzima, wamekiri mauti, wakafa. Nao sikiri mauti ukafa. We sio mgonjwa, ni kuhisi. Unapohisi ukakiri inakuwa. Kama vile ulimi ulivyo una nguvu ya kusababisha mauti au uzima, vivyo hivyo nguvu ya kusababisha kuleta uzima iko ndani ya kinywa chako. Uzima wa biashara yako unaweza ukatamkia. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, si kama mnakumbuka, nikasema hivi, utakaporudi nyumbani sema na masanduku yako, begi lako la nguo lisemeshe. Ay. Hamjaelewa ndugu. Mimi ikifika mahali nikiona viatu vimepungua, nasema na pale ninapoweka viatu, hapa viatu vimepungua, Nataka viatu vije hapa, shati ziongezeke hapa, kawoshi ziongezeke. Wewe unaona mimi chizi? Mimi sio chizi bwana. Sasa vitu vitakujaje kama hujakiri? We vyombo huna, hujaenda kwenye kabati ya vyombo kaiambia kabati vyombo vimepungua. Sasa wakina mama ukiwaambia hivyo anaona kama ni uchizi vile. Nenda kasemeshe vitu vyako ambavyo unavitumia ili vijae. Sio lazima uwe na pesa. Vitu vinaitwa, vinakuja, pesa zinaitwa. Ngoja mimi nikwambie. Nilikuwa nimekaa asubuhi tu nikaambiwa kuna mtu anakuletea hela. Lakini nikaona sura ya mama mmoja analeta hela. Nikasema sikuje tu. Nimekaa basi, baba umelala? Nikasema nimelala. Amka mimi nakuja. Ay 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 ay. Ngoja nikwambie. Pesa unazo. Pesa ila sasa hujajua namna ya kuzinenea. Unasubiri uje uombewe hapa ndio pesa zije. Uanze kutamka kwamba mimi nahitaji nini. Ukihitaji pesa ukatamka, Mungu atagusa mtu. Awe mashariki, awe magharibi, kaskazini, ataguswa, atakuja, atakufuata tu. Maana ulimi unasababisha. Sio uchawi. Kwani waganga wanatumia nini? Unafikiri dawa? Anakuambia inama humu kwenye kinu, ongea. Hawa wainamishi kwenye vinu mkaongea. Wengine nawakuta pale wameinamishwa kwenye kichuguu, alafu mwanamke kakaa hivi ameweka na mkuki wake ili ukimgusa akutwange. Kwenye tundu la nani, la shimo. Umeinama hapo kwenye miguu yake, kichuguu kiko hapo. Na waita wale nini? Babu munione. Unaita kitu yake ile amekuachia. Waganga ni wachawi. Wanajua kanuni. Kanuni ni kusema. Uchawi ni kusema. Uzima ni kusema. Mauti ni kusema. Kile unachokinenea ndicho kinachozaliwa. Mimi nakwambia nenda nyumbani pale. Una wenye masanduku ya nguo. Wenye masanduku ya nguo. Mimi sina sanduku. Maana zimejaa. Ninatoa na gawa, bado zimejaa. Sasa kama una sanduku nenda kaseme na sanduku. Nataka vitenge, nataka makanga, nataka gauni. Humu, humu, humu. Sijanunua ili likae mende na vumbi. Una kabati, kaisemee. Una friji, fungua friji useme humu kukae masoda, majuisi, maji baridi na viungo ungo na nini na nyama. Ngoja nikuulize. Elia Mtishbi alipokwenda kwa mwanamke mjane alimwambiaje? Unaunga unitengenezee chapati, mkate. Akamwambia na kakonzi kadogo tu kaunga na kachupa kama mafuta. Kama nenda kanitengenezee kwanza mimi. Nikila nikashiba, nenda kaazime vyombo. Wakati Elia anakula, mama anakimbizana na vyombo kwa majirani na watoto. Nenda mkatafute madumu. Wakaenda kwa majirani wakatafuta madumu. Yalipoisha na mafuta yakaisha. Madumu yote ya mjini kwenye mji ule yalijaa vyombo kwa maneno ya Elia. Wewe maneno gani ya kusababisha mafuta yaje? Hata kama una mafuta leo, hata kama una sukari, sema.